Yes, bwana, kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku maalum kabisa na siku special kwa wapendanao, siku ya Valentine, siku ambayo ina kumbukizi nyingi sana kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, akiwa anakumbuka pia aliwahi kuachwa tarehe kama hiyo mwaka 2018, aliweza kufanyiwa hivyo na bibi Zari the Boss Lady alipoweza kuposti ua jeusi na kuweza kuzungumza maneno mengi akiwa anaonesha kuumizwa na mwamba huyu wakati wakiwa wamefanikiwa kuweza kupata watoto wawili. Sasa what a good news ni kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka huu 2023, nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kupatikana tena katika mahaba mazito na mrembo Zuchu. Sasa inadaiwa kwamba wawili hawa huenda kuna tukio zito zaidi linakwenda kutokea, na hivyo wanakwambia kaeni chonjo sana na mabango ya biashara ambayo mpaka hivi sasa unaona yapo plain, kwa sababu wawili hao inaonekana kuna mmoja yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumsurprise mwenzake. Lakini kubwa kuliko ni kwamba inaelezwa tayari nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha mvisha pete Zuchu. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz sidhani kama anaweza kufanya hivyo, kwa maana ya kwamba kuweza kumweka katika bango mpenzi wake, kwa sababu surprise zake yeye zimekuwa si za namna hiyo. Tunachoamini kwamba Simba anaweza akanunua bonge moja la ndinga akaweza kumkabidhi mrembo huyo Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye masuala mazima ya mabango hapo naweza nikasema hii tumwachie Zuchu, maybe Zuchu, Zamaradi pamoja na Harmonize, kwa sababu hawa hii ndiyo kitu yao pekee ambayo naweza nikasema wanaweza wakafanya na kitu pendwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema mahusiano ya nguli wa muziki wa Bongo Flava yanazidi kukiki na yanazidi kutrend siku hadi siku kutokana na mambo ambavyo yanazidi kwenda. Kwa upande wangu naweza nikasema big shout out sana, kwa sababu hiki wanachokionesha kinaendelea kuwa funzo, na wanakwambia icons kama hawa, kama nguli wa muziki wa Bongo Flava, wanaaswa na wanashauriwa sana kuweza kufanya mambo mazuri na yanayofaa hata kufatwa au kuigwa na jamii. Leo hii nguli wa muziki wa Bongo Flava anaweza akaokoa kizazi kikubwa sana kutokana na yeye kuweza au kuamua kufuata njia iliyo sahihi. Kwa hivyo wengi wanasema nguli wa muziki wa Bongo Flava endapo ataoa, basi atakuwa ameweza kushawishi kizazi kikubwa sana kuweza kufuata mienendo kama hiyo, na mimi naweza nikasema hakika jambo hili ni kubwa, na hivyo tunamshauri Simba aweze kufanya jambo hili kwa uweredi wa hali ya juu sana. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kila kitu kipo chini ya mikono ya Diamond, ikiwa inaelezwa kwamba wawili hawa wapo mbioni kwenda kukamilisha mchakato wao wa ndoa. Hivyo tunasubiri ili tuweze kuona nini ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu inaelezwa tayari vikao vimekwisha anza kukaliwa. Kwa hivyo kila kitu au muda wowote ule mambo yote yanaweza yakanoga na mambo yakawa mukide. Kwa hivyo Zuchu anakwenda kuwa mama wa familia wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hili halina kupindisha pindisha wala halina longolongo yoyote ile, baada ya mwamba kuweza kuthibitisha kwamba anakwenda au anatarajia kuweza kupata mtoto ndani ya mwaka huu. Nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.